Me call you bambino. When you look into me eyes, it's alright. You my numero uno. Let's run away and make a toast to the good life. Fresh, me call you bambino. When I look into your eyes, it's like, hey, you are me hero. And you wanna test me, not feel you sexy. Boy, you want me da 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 da. Kila sana shika simu wa da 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 da. Eh, you make me hot da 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 da. You and me, me and you, mpaka watasha. Eh, boy, you want me da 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 da. Kila sana shika simu wa da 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 da. Eh, you make me hot da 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 da. You and me, me and you, mpaka watasha. Eh.
Dingula nyonga msokoto mana mimi nimekuja na masharawe ete watoto wanyonyonga kali za kukata nyumbani mimi nimechoka mavitu ya mama nataka vurumai vurumai nipate ndogo ndogo baridi mwanana kama kuna nyama choma fire mapucho pucho akikupa kwenye kona baya nyuma kulia ushoto.
DJ Summer TZ.
Mzuri ni shai, kimtazama na hiyo rangi ya Dubai.
DJ Summer TZ.
Apata taka na mwaga wino mina getu la dai. Nishaweka sana lingo hadi ulimbo wala hana tuyumwe nahisi hataki tonane. For sure baby you're mine. Iwe usiku iwe mchana sipati hata kampani.
Usizunge baadaye, usinipe data.
Umefanana na mama
Mimi we baba. Usizunge baadaye, usinipe data.
umefanana na mama
Mimi we baba.
Tuka relax garden
DJ Summer TZ.
Passion najua napendaga fashion zawadi ya jinsi dozen ukikona tuna smile hata ukinuna ni mzima ilo jicho kaupo imenitafuna mazima shaweka sana lingo hadi urembo wala hana tuyumwe nahisi hataki tonani for sure baby you're mine. Iwe usiku iwe mchana sipati hata kampani.
Usizunge baadaye,
Usinipe data umefanana na mama mimi baba.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Vijana wangu wa maskani mina wakata, stori nyingi wanazonipa mina wakata, shori zigi zako zalizo za bambata, mindo nataka,
DJ Summer TZ.
vijana wangu mina wakata, stori nyingi wanazonipa mina wakata, shori zigi zalizo za bambata, mindo nataka, yeah.
Don't you know that many kamata kamata, don't you know, don't you know, mama, don't you know, many kamata kamata, don't you know, weto, nani danganya danganya kama mtoto, mtoto, weto, nani changanya changanya kama mtoto, we mtoto, we mtoto, nanivuruga akili kama mtoto, we mtoto, we mtoto. Jaribu kuja kidogo, zamani tizama, usije dogo. Aya, Tina kutunuku mia mia, kwa kichomi nikandei, kwa moto baridi zigandei, kama ruba nigandei, tuwe wote. Come baby, come baby, msumari kwa nyundo nigonge. Oh, Monday to Sunday, I love you.
Yokote funga bedi kwa kochi kitanda naichumia yokote, ukiona kwa juu chini naizamia yokote.
Sungura nipe karoti marage sijazoea. Nakunja goti na pandisha.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili. Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili. Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili.
Bro, shwari. Mambo yanaenda? Uko vizuri? Unajisikiaje kuwa turn up today?
Niko fresh.
Shwari eh? Oi, that's turn up launch mwanangu.
Mambo vipi?
Niaje?
Poa, ni aisee, poa.
Shwari. Mambo yanaenda kama kawa.
Yes.
Unajisikiaje kuwa hapa leo Gwanzu na nini? Turn up liko real.
Fresh kwa sababu unajua hapa uzuri wake ni kwamba kuna mambo mengi, kuna mambo, kuna wanaokunywa pombe, kuna ambao sisi hatunywi pombe.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yani wote tunapata burudani. Kikubwa ni kwamba weekend inaenda vizuri aisee.
Okay.
Yes.
Safi sana. Bwana, tuko live kupitia Friday Night Live ya EATV, and for today tunatoka nje kidogo kwa sababu inabidi tujive tu vibe kama jinsi ambavyo michongo ilivyo, au sio? I told you, Minute King Smash, and leo big things ni hapa tu. All I need is one mic and michongo like damn man. So Friday Night Live iko live kupitia EATV now, unaweza ukitazama pia kupitia facebook.com/EATV. Then unaweza kwenda YouTube ukaitazama kupitia YouTube ya East Africa Television, then ukasubscribe pale, ukawa ni mmoja wa washikaji ambao mtakuwa mna jive all day kupitia EATV. Oh man. Eh bwana, mchongo ni kwamba ukitaka issue kama hii happen kwenye kiwanja chochote ambacho uko nacho wewe, yani ambacho unakimiliki kama jinsi ambavyo imekuwa leo pande za Gwanzu, China Bar zamani. Yeah man, takutajia code ambazo unaweza kufanikisha huo mchongo, lakini pia uko mmoja wa washikaji ambao mta jive like nobody's business. Mimi naitwa King Smash, dondoka kwenye Instagram ya King Smash and King Smash pia, lakini mchongo ambao tunaufanya hapa leo utabaki kuwa historia au ni aje? Sasa basi, are you ready for T.I.D Mnyama? We got T.I.D Mnyama in the house today. Lakini pia tunaye Mabeste. Mabeste ni moja ya marapa ambao wamefanya vizuri sana kupitia Bongo Flava. Now tuko naye leo pande za Gwanzu, ndivyo eh? Yeah. Ukiachana na Mabeste leo tunaye pia jamaa fulani hivi mzee wa kujive na kuvibe nini. Yeah man, namzungumzia mwanetu mwenyewe ambaye anakamilisha na vijana wake kutoka pale MJ Records. That's Wajomba, utawatazama live, watakuja kwenye Friday Night Live. Big things ni kuendelea kuenjoy na mchongo kamili unaonekana live kupitia EATV now now. Ndivyo ilivyo. DJ Summer TZ anazigonga chata like nobody's business man. Utakuwa unamtazama live akigonga ngoma nyingi kali ambazo zitafanya weekend yako iwe kubwa zaidi, lakini pia utakuwa ni moja ya washikaji ambao mtajive kama jinsi ambavyo sisi tuna jive pande za Gwanzu Bar and Lounge today. Takuja nikupe deal kuhusiana na mchongo ambao unafanyika kesho hapa. Day ni kitu gani? Leo Mitego tutakuwa na perform hapa. Je, tukio gani litakuwa linafanyika? Hiyo issue itakuwa live. Though utapata time ya kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia Friday Night Live. Niko na tag kutoka kwa mwanangu Bill Sepenga. Bill Paris atakuwa studio leo. Then utapata time ya kuenjoy kile ambacho atakuwa anakifanya hapa, lakini pia mchongo mwingine ni kuhusiana na zile surprise kibambo tumekuandalia kupitia Friday Night Live about today. We live Joe, that's we live. So mchongo ambao tutakuwa unafuata utakuwa ni nyota tano za FNL. Then enjoy video kali tano kutoka Friday Night Live about today, lakini pia DJ Sama atarudi kwenye chat nyingine kali ya DJ. DJ Sama tupeka kwenye break kidogo Friday Night Live Joe.
Kama pochi limechanika, spika zina kitambo napata chimbika leo. Mama sita, teka picha, tunakikisha leo.
Cha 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 cha. Cha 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 cha. DJ Sama TZ on 1 and 2 now, chata nyingine ya DJ kupitia Friday Night Live Joe. Tuko live kutoka pande za Guangzhou, China zamani. Yo man, Guangzhou Bar and Lounge. Michongo iko turn up na turn up is real, like vile ambavyo wanaitazama kupitia East Africa Television now. Mimi naitwa King Smash. As I told you before, we got T.I.D Mnyama in the house. We got Mabeste, we got Wajomba, Mapunch pia yupo hapa ndani, hakikisha kwamba kila kitu kinakaa on point kama jinsi ambavyo michongo mingine ilivyo, au sio? Tuko live kupitia East Africa Radio sasa hivi 88.1 kwa Dar es Salaam kama unaitazama, lakini pia unaweza kutucheck live kupitia facebook.com/eatv.tv. That's platform ambazo unaweza kuhusika na sisi ili michongo iende sawa, au sio? DJ Sama ana stop now. Shout out to Vunja Bei Store. Aja mama amenivalisha bwana kupitia Friday Night Live, na sasa hivi wana duka jipya la nguo za watoto linapatikana pale Sinza Makaburini. So kama unataka kujive na hoods kali, unataka kujive na pullover kali, unataka kujive na jeans kali, jeans 19,000 tu pale Vunja Bei Store. Lakini pia unaweza ukanunua t-shirt kali kuanzia 18,000 pale Vunja Bei Store, viatu kuanzia 20,000, sneakers like that unaweza ukazipata kwa shilingi 20,000 mpaka 35,000. Ina tofautiana jinsi ambavyo utakuwa unataka kung'aa, au sio? That's Vunja Bei Store. Wanapatikana pia pande za Domtown Dodoma, naizungumzia sasa hivi wana duka lao pale barabara ya 7, unaweza ukafika kufanya shopping yako kwa shikaji zangu wa Domtown na kila kitu kikawa good. So ewane, kesho wana tarehe 26, snifa, yeah, michongo itakuwa pande za hapa hapa, naizungumzia Guangzhou Bar and Lounge man. Umeona issue ambayo itakuwa inafanyika hapa ni uzinduzi wa jina. Zamani kwa China zamani, China Bar zamani. For now ni Guangzhou. For tomorrow nayo michongo itakuwa na perform hapa kuhakikisha kwamba inakuwa for the first time is real man. So jina rasmi kesho litaanza kutumika kama Guangzhou Bar and Lounge. Shout out wao kwa kutupa nafasi ya kushare na Friday Night Live like that man. I got T.I.D Mnyama leo nimekuambia, I got Mabeste, I got mwanangu mwenye mwenyewe anamzungumzia Mapunch na wengine wote. So Bill Sepenga in the house. Ni aje mzangu?
Eh bwana, kama kawa mkanao King Smash.
Uko vizuri baba?
Ah, niko sawa, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi.
Michongo ipo?
Ah, kama kawa bwana mzee wangu bwana.
Na kuona homeboy.
Nipo hapa mkali wangu.
So kinyonge.
Ah, haiwezi kuwa kinyonge bwana, wakali wa misimu yote.
Au sio?
Bwana Tabata ni Tegeta Kibaoni hapa.
Yeah.
Gwanzu Bar Lounge FNL tuko live kabisa. Unaweza ukajisogeza kama unatusikiliza kupitia radio au unatucheck kupitia television, njoo free, njoo uone show live, ujue wamezoea kutuona tukiwa kwenye TV tu. Alafu bwana kwa leo waweza wakatuona live bila gharama yoyote mkali wangu.
That's true. So unaweza kujoin na sisi mwanangu pande za hapa Kibo Complex Tegeta, sivyo eh?
Ndio. Gwanzu, Gwanzu, Gwanzu.
Yeah, panaitwa Guangzhou Bar and Lounge.
Ndio.
Kama vipi? Wana tumeshafika au sio?
Ndio.
Michongo ianze. Mnyama.
Ndio, tapa tapa downtown.
We got our best kama jinsi ambavyo tumekutana pia mapunch wajomba wako na sisi hapa pia namuona mwanangu mwenye mwenyewe kitambo kidogo.
Ndio. Bwana Domo Kaya Ferro.
Umeona Domo Kaya Ferro.
J Diga.
Yeah, he's here. Eh bwana, tuanze kupiga mastori bana ndugu zetu.
Ndio. Sawa bwana, sawa sawa.
Unajua T.I.D bwana sasa hivi amekuwa humble guy.
Aha. Sana.
Eh bwana, sijui anataka kufanya jambo gani.
Ila kuna kipindi nakumbuka alikuwa anasema anatamani kuwa mbunge. Alafu nimeona 2020 na karibia, labda ndo process za kuwa humble.
Eh bwana.
Ila atatujuza kwa sababu siko naye mkubwa wa kazi hapa.
Anaweza kana chukua kino huyu.
Labda atasema yeye yote kwa sababu unaogopa kummezesha maneno.
T.I.D Mnyama.
Che.
Ni aje baba, ni aje baba, ni aje baba, ni aje baba.
My man.
Umekuwa unamaliza tofauti zako na watu wengi sana sasa hivi. Tunaona unapiga picha na Lulu Diva pia.
You know what? Kabla sijaendelea, where's my glass?
Ndio.
Tuko Guangzhou.
Eh?
I need a glass.
Okay.
It's Friday.
Inakuja. Inakuja.
Yeah.
Yeah, inakuja. Tuendelee tu mnyama.
Somebody should talk about my...
Mnyama.
Niambie.
Mwanangu umekuwa humble guy sana sasa hivi. Umemaliza tofauti zako na watu wote ambao walikuwa wanaonekana na tofauti na wewe. Kuna jambo gani unataka kufanya? Tukianzia kwa ule mchizi ambaye mlitofautiana vitasa vikawika na nini, umeonekana upiga naye picha, mko fresh for now. Lulu Diva pia mlitoleana maneno kipindi fulani, sasa hivi pia mnaonekana mko fresh. Kuna jambo gani mnyama anataka kufanya nao?
Mimi naweza kukuambia kitu kimoja tu. 2019 ikiingia 2020, T.I.D is more like a humble guy. Ni mtu amebadilika tofauti kabisa.
Hatari.
Hebu tutoe hiyo negativity kwa T.I.D, alafu tuangalie kipaji chake kinasimama wapi.
Okay. Hatari.
Imagine you have T.I.D with no negativity, T.I.D with a full confidence.
Na confidence kweli unayo mzangu.
Kabisa.
Kwenye maisha ya muziki, wewe na Lady Jaydee, kuna kipindi fulani mlikaa kimya, hakukuwa na single kwa sababu Hii ambayo umefanya sasa hivi ni kama ngoma ya tatu hivi. Ukiachana na Understanding, mkaja mkafanya Sifai na AY, sasa hivi umetoa dude jipya ambalo utaliperform live pia leo hapa. Umeona eh? Kuna kipindi mkufanya kazi kwa muda mrefu kidogo, tulikuwa tunazungumza mlikuwa mna tofauti pia. Hii issue ilikuwa ni ya kweli au zilikuwa tu ni zile story zetu za wana kitaa?
Ni kweli Lady Jaydee ni mtu wangu wa karibu sana.
That's true.
Kuna kipindi kingine ananiamini, ananipatia kazi, ananilipa. Mimi nazidiwa na kazi, nasafiri, naenda UK, nashindwa kufika kwenye tamasha lake. It's more politics. Watu wanasema kwamba mimi labda nakatazwa na watu fulani, lakini at the end of the day, JD kama JD, Lady Jaydee, she is more than a music. She is the sound of this Tanzanian music.
Oh yeah?
So I respect her. Kama nadondoka, namuongea, ananisikiliza. But sasa hivi hakuna tofauti, man. There's never been one.
Oh man, kutoka Understanding kwenda Sifai, sasa hivi mna dude jipya.
Yeah, anymore baba.
Bill, you got some?
Bwana anymore bwana, mimi kwanza i collab nimeifurahia. Umeona bwana, japokuwa story tukitaani kwamba kuna kipindi na JD ukaribu kwamba ulikuwa umekata. Umeona bwana, tumeona JD labda, unajua JD sasa hivi tunajua yuko single au bwana, sababu kama ni mtalaka.
Waka. Kwa unataka kuniambia mzee anataka kufanyaje?
Mimi nikatamani nijue ukaribu wa ziara ya T.I.D na JD, Lady Jaydee mzee wangu.
Mnyama.
Hata mimi niko single pia. Yeah, I'm single too. So what, kuna tatizo, Mr.
Bwana
Sepenga?
tatizo hamna.
Yeah, akiwa single, mimi nikiwa single, tukifanya mziki. Mr. Domo, kuna tatizo?
Aliwezi kutokea tatizo. Single jumlisha single inakuwa double single.
Na kuna kumingo pia.
Eh baba. Lako la kumingo.
Sepese.
Yeah baba.
Mnyama, kuhusu issue za politics vipi? Watu wanataka wewe mwanangu uchukue jimbo lile. Umeshafikiria kufanya hivyo?
Mr. Kinondoni wewe ujue.
Kwanza kabla tujafikiria kufanya jimbo la Kinondoni liwe labda la T.I.D, naomba tufanye kwanza jimbo la Kinondoni liwe mfano ya majimbo yote katika hii mkoa huu wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwanza watu wote, wasanii wote wa Kinondoni waungane kwanza, alafu watengeneze unity na redio yao ya Kinondoni.
Ya Kinondoni. Hasa wote kwa ubaguzi. Inabidi watu redio watu walie kutoka sehemu zote. Lakini umezungumza kuhusu Kinondoni, niko na machizo ndo wa Kinondoni hapa au vipi bwana? B.O.B Click au vipi bwana?
Yeah.
Oi oi.
Inakuwaje kama kawa?
B.O.B.
Yeah, battle life.
Micharazo in the building, baby. Yeah.
I can see Beka Title is in the
Yeah, we taking over like never before.
Holla at you.
Bwana Kinondoni kama imetawala pande za Tegeta Kibaoni.
Blood Gaza.
Bill Sepenga.
Blood Gaza. Yeah, I see you. Hey bwana mzao King Smash baby.
We got something to do now. Shout out to Wakabet. Wakabet sasa hivi bana ndo betting company Tanzania ambayo inaongoza kutoa bonus nyingi zaidi. Na kinachoendelea sasa hivi ukijiunga na Wakabet utapata bonus hadi ya 100%. Ni vile tu ambavyo wewe utakuwa una jive nayo. Nenda kwenye simu yako ya mkononi sasa hivi, andika www.waka.bet. Ukifika hapo utapata time ya kujisajili, na kujisajili utaingiza key code ambayo ni EATV. Umeona? Baada ya kuingiza hiyo, then utapata zile bonus mbili ambazo ni maarufu sana kutoka Wakabet, zinawashindisha watu mchele mwingi zaidi. Sasa icheze Wakabet now. Kuna kitu kinaitwa teleza bonus na karibu bonus. Zaidi ya milioni 69 za Kitanzania zinatoka pale, na kubwa zaidi ni pale ambapo utakuwa unatumiwa hela yako hata usiku wa manane. Ukishamaliza kubetu michongo kitik, basi kila kitu kinaenda shwari na kila kitu kinakwenda vizuri, au sio? That's Wakabet kupitia Friday Night Live. Do King Smash, Bill Sepenga, Sama, we killing it.
Yeah.
T.I.D Mnyama and Mabeste B.O.B.
Ndio. Oh.
Ameshafika hapa, we got Jomba, Mabeste nini kama jinsi ambavyo tumekuchana pia, lakini pia Mapunch yuko hapa, tusikiliza na kutazama video zao zote.
Yeah.
Tuko live kupitia East Africa Radio, nazungumzia 88.1 kama uko Dar es Salaam.
Ndio. Bwana King Smash, hebu nitajie frequency za Tabora kidogo.
Yeah, what's up?
Za East Africa Radio Tabora.
Ni 105.2, au sio?
Asante sana bwana mzee kwa sababu
Tuanze break kidogo, tukirudi tutapiga story na wana wengine ambao wameshafika hapa, si ndivyo? Tuko live kutoka pande za Gwanzu, you know man, Bar and Lounge, Kibo Complex, Tegeta. What's up?
unazungumzia starehe mjini. Asa mimi utaniambia nini? Wapi panapo happen sijaenda mimi? Yeah. Sepewi se baby au vipi bwana?
Nipo La Bamba, washikaji zangu bwana. La Bamba ni pande za Sinza Lego, karibu kabisa na uwanja wa Kinesi. Umeona bwana. Sasa La Bamba hapa bwana wanatupa utaratibu na matukio ambayo wameandaa katika bata la wiki yao hii hapa hizi, au vipi bwana? Bwana, niko na Madam Judy hapa. Che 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 che. Bwana, kama mnatusikiliza kupitia East Africa Radio na mnatazama kupitia East Africa Television, hapa ni La Bamba au vipi bwana? Bar and Grill au vipi bwana? Vianda, Magambe, ukiishiwa au vipi bwana? Kuna miamala inafanyika. Bwana, vitu vingi sana hapa.
I'm Madam Judy, marketing manager La Bamba and La Bamba manager.
Yes. Oh yeah. Ndio.
Kwa vitu vyote under me.
Bwana, hapa La Bamba kilichonishawishi kuja kufanya bata langu la wiki na kuwapa kodi watu sehemu mbalimbali bwana, kuna burudani fulani nimeziandaa mimi zimenigusa. Umeona bwana, afu nimepata sifa sehemu kwamba kwanza mambo ya ulinzi, usalama, chakula, kila kitu kipo on point. Umeona bwana? Hebu lolote la kusema Madam Judy, kwanza naomba uni
Hujakosea. Hujakosea.
tuko sawa kabisa.
Na ulichokisikia, ulichokiona ni zaidi na ulichokisikia nahisi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ndio.
Sisi tuna ulinzi wa masaa 24. Yaani unaweza kuja na kitu chako kama ulivyokileta au kama ulivyokuja nacho ndivyo kinavyokuwa.
Kinavyokuwepo.
Yes.
Oh.
Kwa hiyo hizo party ambazo umezisikia si mara moja, yani ni kwamba kila siku tunaamsha party nyingi, yani mpya.
Mna
Yani hatutaki kulaza viporo, yani sisi hatulazi viporo.
sasa
Yes.
bwana La Bamba tulazi vipolo na ubunifu nimeupenda. Hebu naomba uniambie kwa tarehe 26.
Tarehe 26 tunafunga mwezi party. Hiyo funga mwezi party zina, yani mwezi mzima ule uchovu wa mwezi mzima, party ambazo umeenda zote sasa sisi tunazikusanyika ndani ya siku hii moja ambayo itakuwa ni tarehe 26.
Hiyo funga mwezi ni Siku moja. Oh yeah.
Hiyo party ni kubwa, yani kwanza zawadi zinatolewa, wale wanywa sana, watumiaji sana nini, zawadi zinatolewa, vitu vingi vinaandaliwa, labda michezo nini, wanaoshindana kucheza nini.
Ndio. Watu mambo yangu hayo. Tunakula mai. Okay.
Kwa hiyo ile party inakusanyisha, yani watu wakishakutana vile tuna na hizo party hizo vipande vipande ambavyo tumeviandaa, zawadi zinatolewa.
Okay. Pia nimesikia kuna All Star Karaoke ile competition yao. Hiyo kwa sababu karaoke sio kushindana.
Actually sio competition. Yani karaoke is all about having fun. Tunachokifanya sisi ni kwamba kila Jumatano ya mwezi tunakusanya wale all karaoke stars. Kwa hiyo tukishakusanya wale all karaoke stars tunawaandalia party ambayo hiyo party yao tunaifanya Jumatano ya mwisho wa mwezi, ambao ni tarehe 30 mwezi huu wa 10.
Ndio. Wa mwezi. Okay. Tarehe 30 hapa. Sawa, sawa, sawa. Na kubwa kuliko ambalo mimi sijawahi kuliona wala kusikia. Nimesikia itafanyika La Bamba tarehe 1 bwana, Twins Party. Bwana, hiyo Twins Party inakuwaje hiyo?
Na hujawahi kusikia ndio umeisikia leo hapa Bamba.
Nimejifunza.
Yaani sisi tumeandaa hii party kwa sababu party nyingi sana watu wanaziandaa, sijui nini party nini party, lakini wametengwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kuandaa hiyo party mapacha night, yani twins night party.
Twins Party. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja hata wamevaa sare sare hiyo.
Yes, mkija mmevaa sare. Yaani ili mradi unajua sio na hata ambao sio mapacha pia wanaruhusiwa waje waone.
Wana utwini.
Unajua kuna mapacha ambao hawajafanana, mapacha waliofanana. Kwa hiyo sisi wote tunawaruhusu. Ile ni siku yao.
Yeah.
Yes.
Bwana, sio mchezo bwana.
Twins night party ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 11.
Bwana, basi mimi siwezi kukosa na mashabiki zetu wa EastAfricaTV na East Africa Radio. La Bamba sio pa kukosa bwana, kuna mabata fulani kizazi sana. Sepe we say baby. Hello.
Tumekuja chokoza. Tumekuja chokoza. Tumekuja chokoza.
Moyoni mwangu mi yenge ni mashuhuri kiwamba.
DJ Summer TZ yuko kwenye chat ya Friday Night Live now. Umesikiza na kuwatazama wakali kwanza. Moja ya crew ambazo zilifanya vizuri sana kutoka MJ Records na sasa hivi wamezungumziwa kwa coming mpya ambao wameachia single mwaka huu 2019 haikufanya vizuri, sijui tatizo ni kitu gani. Oh man. Oya, sasa mimi naenda kukushana kwamba mchongo live kutoka pande za Gwanzu, yeah, Kibo Complex, Tegeta. So tomorrow watakuwa na bonge moja la issue ambalo linafanyika hapa, tutakaponewa Mitego na perform, itakuwa ni uzinduzi wa jina jipya.
Tegeta Kibaoni mkali wangu.
Zamani ilikuwa inafahamika kama China Bar. It's your boy King Smash right here, God Bill Sepenga.
Yes, baby.
That's my man. Ndivyo eh? Kama ukitaka turn up kama hili, unajua nini cha kufanya Bill?
Ndio mzee wangu. Aha.
Yani wewe ni kuchukua Simu yako kama hivi. Sawa?
Ala.
Wewe una sehemu yako ambayo unaamini kwamba kuna turn up la kutosha.
Ndio.
EATV unaweza kaja akafanya jambo.
Bwana tinga.
Basi wewe fika. Chukua simu yako mkononi.
Ndio.
Andika nambari 0769 08 42 65, afu make a call.
Ndio. Bwana irudie tena, irudie tena namba, irudie tena. Kuna mtu ameniambia hapa hajasikia vizuri.
Sikiliza nikwambie. Kuna mtu amekwambia hajasikia vizuri. Sawa, cha kufanya ni hivi. Kama una sehemu yako ina turn up kama jinsi ambavyo ilivyo Gwanzu, cha kufanya wewe.
Sehemu ambayo inaamsha.
Yes, sehemu ambayo inaamsha ambapo Friday Night Live inaweza kaja ikafanyika live na turn up kama hivi ambavyo unaona.
Ndio.
Chukua simu yako mkononi, andika 0769 08 42 65, afu jive, piga pale. Mtoto wa marketing atakuelekeza utaratibu wa kufanya, afu sisi Jumaa ijayo tunatimba sehemu ambayo wote kuona kiwasha, si ndivyo ilivyo eh?
Tunaibuka. Bwana tunaibuka sehemu ya mshe kama Gwanzu hivi. Ili tuwape kodi.
Yeah.
Unajua hapo inaonekana dunia nzima.
Au sio?
Au vipi bwana?
Pia tuko live kupitia East Africa Radio sasa hivi ambayo ni 88.1 FM kwa Dar es Salaam.
Oho.
Kama unaitazama unasikiliza kutoka pande za Tabora sasa hivi ni 105.2, Dodoma ni 99.6 FM. Si ndivyo eh?
Ndio.
Dom. Tupo na mnyama T.I.D.
Bwana tapa ni tapa.
Lakini pia na crew ya wana kibao ambao wamekuja hapa.
Yeah.
Mnyama,
My microphone, my microphone, my microphone, my microphone.
mimi na kitu na wewe mnyama.
Is on man.
What is that you have?
Mnyama.
Hebu ngoja ya kwanza ni shine.
Shine bwana, shine like that man.
Ng'aa baba, ng'aa baba.
Bwana, unajua mnyama sasa hivi anapendeza sana ujue.
Yani kupendeza napendeza, hadi yani moyo inapendeza, iko namba kama 8 au 7 on trending.
No, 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 no. Nimeshuka, nimekuwa namba 5 sasa hivi. Rais ndo ananiambia.
Bwana top 5.
Top 5. Sasa kesho, I mean, kabla sija perform Elements, nitahakikisha nimewatoa miziki ambayo haina busara.
Hey.
Naitoa yote kwenye number 1 trending and we stay on the number 1 trending.
Hatari. That's T.I.D mnyama. Umekuwa ukiongozana bana na ndugu yetu Domo hapa kwa muda mrefu, lakini
Miziki ambayo
Yeah, man.
hatuoni unafanya jambo mnyama. What's happened man?
No, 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 no.
labda collab eh?
Ukisema Domo hafanyi kitu, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nilikuwa rapper. Nilikuwa na rap na kakake huyo anaitwa David Wabak.
Right?
We used to practice every day.
Wacha.
Tukiamka asubuhi tuna record demo. He knows the deal. Huyu ni mdogo wetu na amekulia kwenye talent.
Okay.
Huyu ana kipaji kikubwa sana. Do you believe me?
Sure.
Nakuamini.
But this guy needs people like us and you, because this guy has a lot of talents. Kuna muda mwingine anashindwa kuapproach watu wengine because he believe himself.
Oh yeah.
Sasa huyu jamaa na ngoma yake mpya inaitwa Digala. You should listen to that.
Umefanya naye lakini watu wanasema huyu mpushi huyu haonekani kufanya kitu mnyama.
No, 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 no. Nimefanya naye wimbo tayari. Nimefanya naye wimbo yeye na Mandojo.
Oh yeah.
And then kuna wimbo mpya tunafanya mimi na yeye. So mimi na yeye sio kutoa tu wimbo, sio kusema tunafanya. It's all about recording and end up with a couple of best songs and we choose one to release.
Huyo ndio T.I.D namjua.
Huo tapa tena.
T.I.D.
Lakini
Hivi siku hizi hamna mikwaa kukuita hivyo. Kuna kipindi ulipiga marufuku.
No, no, no. Lady Jaydee amenikataza sana kugombana na watu. She just texted me, ameniambiaje, nakuona East Africa Television.
Ndio.
You look handsome.
Hapa kuna kitu Bill.
Hiyo mimi
No, she just texted me after tumeenda number 5. Come on, Raisi. We have to be honest to the God.
kwenye YouTube hiyo mzee wangu eh?
YouTube number 5 trending right now as I'm speaking to you. Sijafika Elements. Alafu nimesikitika kitu kimoja. Sijawaalika kuja Elements tonight. We have something there. Hennessy, can you do the next show at Elements?
Tutaongea hilo tutaongea. Turudi kwenye ngoma na Lady Jaydee.
Ndio.
Mmekutana ma legend watatu. Humo kuna Adam Juma ambaye shoot video ya ile goma lililopita lile, si ndivyo eh?
Nakutosha tu acha nani.
Yeah. Ukiachana na hiyo, Lady Jaydee kwenye collab nyingine ya tatu sasa hivi na T.I.D Mnyama. Mmekuja kufanya kile kitu ambacho mkifanya miaka mingi ambayo imepita.
Yeah.
Hebu tuzungumzie hii single alafu utaiperform hapa live na watu watatazama live kupitia East Africa Television. That's Friday Night Live Mnyama.
Yeah.
Kitu ambacho naweza kusema, mimi I love to share my good music. Adam Juma hajawahi kuniangusha my whole life. Toka nimeanza kutoa nyimbo ya kwanza Watasema Sana, nikapata Kisima Awards 2.
Yeah.
Nilikuwa na Lady Jaydee on the same night, tukafanya Understanding. Mimi nasema kitu kimoja, the chemistry I have with the Lady Jaydee You will never have that anywhere in Tanzania. With anybody, with nobody.
Wacha wewe. Mnyama kaongea.
Yeah, man.
The woman understands my feelings.
Oh yeah.
Alafu yeye anajua kabisa kwamba huu ni mtoko.
Ndio.
So when somebody has a talent, alafu unaamini kwamba ana conquer wanawake wa Tanzania wanamwamini.
Mchomoko. Ndio. Kama malkia hivyo Bongo Flava.
So exactly, you're coming to the right word.
Ndio.
She's a queen of this music. So mimi nimefanya kazi na queen na nimejaribu kuandika. Nimejaribu kuandika mashairi, but the queen ameenda kwenye the best side of it. Ameamka asubuhi upande wa kulia, amekuja studio tumeweka sauti. She keep loving the song. So I think she's blessing me. Afu huwezi amini Billy, hii miziki kama hii, miziki kama hii ndio miziki ya Tanzania, ndio
Miziki ya miziki.
Ndio pure Bongo Flava.
miziki ya Bongo Flava. Hakuna matusi. We ain't cussing, we ain't talking about no bullshit down here.
Hamna Nigeria kidogo?
We are strictly. Unigeria umetokea wapi?
Nitajua tu mzee wangu.
Do I look like a Nigerian guy right here?
Kwani mziki wa Nigeria?
Look at me from the bottom to the top.
That's T.I.D.
Bwana, hii Bongo Flava naiona.
Mwambie Pako meneja wako wa hii sehemu hii ananijua mimi.
Ndio.
Nimeenda Ulaya mara 75.
That's T.I.D Mnyama on Friday Night Live. Bwana, sasa nataka nikukumbushe.
Yeah, man. King Smash, man.
Yeah. Nataka nikukumbushe kwamba
Nataka nikukumbushe tena, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya Bongo Flava video Ulaya.
Ndio. Bwana, Uingereza hiyo.
Mimi ndio artist wa kwanza nikafanya choreography with the dancers kwenye performance ya nchi Miss Tanzania.
Bwana.
Nakumbuka kipindi hicho hujazaliwa, sio Aga Khan. I know, yeah.
Nikamwambia.
That's T.I.D.
He's the youngest kid in town.
Kabisa.
But I respect him, man.
That's true. That's T.I.D tuko naye kwenye Friday Night Live na leo
Yes.
Oh yeah.
tunakiwasha live kutoka pande za Gwanzu. Yeah man, Kibo Complex hapo unaweza kujoin na sisi now na michongo kwa fresh.
Gwanzu hapa, Bar Lounge. Ndio mzee.
Tunakuchana kwamba Wakabet for now, the betting company Tanzania ambayo inaongoza kwa kufanya vitu vingi zaidi.
Oh yeah. Paco just take.
Sasa hivi wana bonus za kutosha, na cha kufanya sasa hivi unaingia kwenye simu yako tunaandika www.waka.bet.
Ndio.
Baada ya hapo then unaingiza key word au key code ambayo ni EATV ili kupata bonus ambayo itakufanya ushinde hela nyingi zaidi kutoka Wakabet. Hey man, kuna bonus mbili ambazo zinazungumziwa sana. Kuna milioni kama 69 za Kitanzania.
Ndio.
Yeah, kuna karibu bonus pamoja na teleza bonus. Hizi zote ziko pale Wakabet. Kwa hiyo fanya hivyo, download application ya Wakabet kwenye simu yako alafu kila kitu kiende vizuri, au sio? We got Mabeste right here.
Bwana. Bwana, mimi mzigo uko sawa.
Mabeste bwana ni mmoja wa marapa ambao wamefanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi pia ni mmoja wa washikaji ambao kwenye headline kutokana na tukio ambalo linazungumziwa sana mjini.
Yeah. Sure. Yani hiyo mzuka sana.
Mabeste, wagwama, uko vizuri bro?
Yeah.
Hivi hili ni kweli hili linazungumziwa hili kwamba umetupiwa sijui nini?
Nice. Katupiwa nini mzee wangu?
Yaani nini zilitupwa nje, nguo sijui nini, kwamba Mabeste nenda zako, huna chako wewe, ni kweli?
Yani ngoja nikusaidie Smash kulizungumza kwa sababu mimi nina uzoefu wa mambo hayo ya kuishi kwa mwanamke na akakufukuza akakutupia nguo nje. Mimi uzoefu huo nao. Kwa sababu mimi napenda sana wanawake wenye hela, ndio tatizo langu. Au uongelee hiyo, unaongelea vitu tofauti kidogo.
Nazungumzia hilo hilo. Now you're talking. Mabeste.
Ndio.
Kweli ili mwanangu wewe na mama amko sawa, sijui ulitupiwa mizigo nje ukaambiwa nenda zako huna chako hapa.
Which is which sasa?
Yaani tunataka kujua ni kweli, yani wewe ulitupiwa mizigo ukaenda, sasa hivi unaishi peke yako huko tena na mkeo?
Da?
Hapana.
So kweli.
Yeah, sio kweli.
Mabeste. Au mpaka tu ile video iko wapi tu play hapa? Ile jamaa anakusanya kusanya pale nje.
Basi mimi natamani mzee wangu au
Au tumwambie nani play pale.
hebu ngoja nini bwana. Mimi mbona hili unajua vitu kama hivi mimi napendaga nivisikie kwa karibu zaidi mzee wangu.
Bwana. I don't know, man. Friday Night Live, Joe. Big things popping, body things popping. We got Mabeste kuna ngoma yake mpya pamoja na video ambayo utapata time ya kuitazama hapa, lakini pia tuko na Mapunch, tuko na B.O.B right there, kuna wajomba kutoka MJ Records.
Yeah.
For now inabidi T.I.D Mnyama perform ngoma yake, au sio?
Sure.
Bwana, T.I.D Mnyama na perform single yake ambayo amefanya na Lady Jaydee live pande za Gwanzu, au sio?
Anymore. Ndio.
Hey, hey, yeah.
Mnyama.
DJ Summer TZ.
T.I.D.
Amsha, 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 amsha. Gwanzu. Talaka sitoi, kuacha sikwachi. Nalia moyoni, ndani kwa ndani. Ufisadi umezidi, chakula kiendi, watoto wanalia nyumbani. Wenzio sina raha, unanifanya hivi kwa nini? Wenzio sina raha, mwenzio sina raha, unanifanya hivi kwa nini? Mwenzio sina raha. Hey, siwasikii. Twende. I can't take it anymore. I see. Tumalize tofauti zetu. Hey, I can't take it anymore. Yeah.
East Africa Radio.
Tumalize tofauti zetu.
1, 2, 3, and go.
Oh baby, slow down,
down, down.
Slow down, down, down. Najaribu kulewa, nashindwa kumeza. Nikitaka kupita, njia imefungwa. Najaribu kulewa, nashindwa kumeza wewe.
Najaribu kupita,
njia imefungwa. Sina hamu na madharau wewe. Tabasamu sina tena kwako wewe. Sina hamu na madharau
wewe. Tabasamu, tabasamu sina tena kwako wewe.
Sina
hamu, hata bure sitaki. Ni afadhali nikagongwe na gari. I can't take it anymore. I can't take it. Ule maliza mitaa. I can't take it anymore. Ule maliza mitaa. Baby, baby. Oh, I can't take it anymore. I'm sorry.
Let's take over the game.
Unaona unapata free shows kama hizi mzee wangu.
That's T.I.D mnyama, that's T.I.D mnyama.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Sema mnyama watu wanasema ameisha yani.
Ah, haiwezekani.
Oh, kaisha siku hizi hawezi kudance sana nini?
Mzee bado unaona ananyumbulika. Minyumbuliko ipo.
Eh bwana. Friday Night Live tuko live kutoka pande za Gwanzu Bar and Lounge Kibo Complex, na mchongo ambao unaendelea sasa hivi ni kuvibe na kujive. Kama una sehemu yako ambayo unaamini kabisa tunaweza tukaja tukafanya turn up kuwa real kama jinsi ambavyo imekuwa hapa, basi nitakupa code jinsi ambavyo unaweza kutakiwa kufanya na sisi tukadondoka that time.
Ndio.
Eh bwana.
Afu la kuongezea kwamba ni sehemu yote we cheki EastAfricaTV na East Africa Radio.
That's true, that's true.
FNL tunakuibukia, tunafanya balaa kama hili nini, tunakupa na mashavu ya kutosha. Unajua watu wengine sehemu hawajui za starehe bwana. Watu wanaweza kujua kwamba bwana, kumbe na hapa pako hivi au vipi bwana? Unajua kuna watu wamenipigia simu wako Sweden sasa hivi. Imeingia message bwana, bwana hapo ndo Gwanzu.
Wanauliza.
Ngamba kwa hiyo basi nikija Afrika Dar es Salaam nitadondoka. Ngamba sasa ndo kazi yetu kwa sababu tupo kibiashara zaidi.
That's true, man. Kibiashara zaidi ya Gama Boy, Bill Sepenga and DJ Sama.
Yes, Sepenga, baby.
That Friday Night Live. Bwana, tunaenda break kidogo tutarudi. We got my best right here.
Yeah.
Yeah, bana, shout out to you kwa kuendelea kuichagua EATV. It's all about now, man. It's Friday Night Live na leo tuko live kutoka pande za Gwanzu Bar and Lounge. Inapatikana pande za Tegeta hapa, au sio?
Ndio, mzee.
Kibo Complex, big things popping, body things stopping. And we live, Joe.
Yeah, man.
You got some bit?
Hapa panaitwa Tegeta Kibaoni.
Tegeta Kibaoni.
Tegeta Kibaoni mkali wangu.
Yo man.
Ndio.
Eh bwana, kama unataka kuvibe na sisi hakikisha kwamba ile turn up inahamia kwenye kiwanja chako. Kama wewe ni mmoja wa washikaji ambao mna sehemu ambayo tukija na tinga letu nini kila kitu kinakuwa good, so cool, so fresh.
Ndio. Ndio.
Basi nitakupa code muda sio mrefu jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya, si ndivyo eh? Yo, we got my best right here.
Je. Ndio.
My best.
Yeah.
Eh bwana, tuliishia sehemu fulani hivi.
Yeah.
Bwana. Sasa tunataka kufahamu.
Ndio.
Unajua michongo mingi unazungumza bana mtaani, unajua kuna jambo lipo. Yaani kuna jambo lipo, hapawezi kukosa kitu.
Mtaani watu wakosi la kusema mzee wangu.
Bwana, what's going on kati ya wewe na mkeo? Nini kinaendelea?
Okay, kwanza I hate, nachukia hilo swali kwa sababu naulizwa sana.
Kwa sababu gani?
Naulizwa sana na nimeshasema sana.
Ujue kwa nini watu wanakuuliza sana mzee wangu?
Okay.
Kwa sababu ulitufanya tukajua.
Okay.
Mwana.
Wakati unavuta jiko tulijua.
Tulitambulishia, tulijua.
Okay.
Mmefunga ndoa tulijua. Kwa hiyo lazima tujue yanaendeleaje nayo pia.
Tumepeana space. Tumepeana space.
Mmepeana space.
Kiasi, yeah.
Mko pamoja sasa hivi. Oh.
Tumepeana space yani. Yeye yupo kwao, mimi nipo kwetu. Yeah.
Yani for good kuna zile likizo zile fupi fupi zile au yani ni aje weka mabest bwana, mabest unaniangusha bwana.
For now, for good, yeah.
Mabest.
Si for good kwa sababu maana yake, kwani maana ya space ni nini? Space ni kupeana ili kila mtu aweze kujitafakari na kujua kwamba kitu gani anaweza akafanya kizuri katika, umeshanipata?
Okay.
Kwa hiyo maana ya space ni for good. Umeshanipata? Huwezi kusema tumepeana space for bad. Sasa meaning ya hiyo space ni nini?
Kuna zile space za moja kwa moja.
Lakini mimi kwa mimi nachokumbuka kwenye viapo aga kuna kwenye shida na raha.
No. No.
Ile space hawajazungumza bwana, wewe mtapeana space kuna time.
Yeah.
Ndio mimi inanitatiza.
No. No, jaribu ku understand. Yaani ni kwamba sisi kama sisi zile ni sheria zilizowekwa,
Mzee wangu.
Okay.
Ndio.
lakini mnaishi katika sheria na taratibu, lakini nyinyi pia mna maisha mnaishi pia. Kwa hiyo katika kupeana space sio kwamba ndo mmeshindwana katika shida na raha, bado mpo kwenye shida na raha, ndio maana mnapeana space kila mtu aweze kujitafakari ili muendeleze gurudumu. So that's the meaning of space.
Yani hiyo King Smash kwa mimi nilivyoelewa ingekuwa kwamba kuna dini ambayo unapewa talaka moja mwanamke ukajifunze kwanza.
Okay. Anaenda nyumbani alafu zikitimia tatu ndo.
Sasa mzigo umeisha. Kwa sasa naona labda yeye kwa sababu ni labda ni imani tofauti, yaani imewatatiza, imebidi tu wachunie.
Okay. That's true.
Na mimi naomba nimuulize kitu kwa sababu nina video vixen pia. Unajua mambo tusongee wanaume peke yetu.
Hey, that's true.
Bwana, hivi kwa mfano wewe umefunga ndoa, alafu mnaamua bwana tunapeana space kwamba wewe kaishi huko, mimi nikaishi huko. Hivi unahisi kwamba kuna mapenzi kweli?
Hapo mapenzi yashavunjika kitambo. Eh.
Basi hilo tu nataka mzangu ujiongeze kidogo, changanya akili za kuambiwa na zako.
Hilo tumelifunga.
Ndio.
Hilo tumelifunga. Mabeste umekuwa kimya sana mshikaji wangu.
Okay.
Na wanasema kwamba mishe za kifamilia zimekufanya wewe umekuwa busy sana kipindi cha nyuma na michongo mingine tofauti na muziki.
Yeah.
For now what's going on, man?
Yeah. Yeah. This time siwezi kusema, ndio maana hata nasema kwamba nilikuuliza nyuma ya mic kwamba hii interview ni nini na nini na nini, lakini ni kitu ambayo nimepanga after this week kuna vitu vinaanza kuja.
Okay. Okay.
Yeah, so yeah, after this week and ama 2 weeks mbele kuna vitu
So wiki ijayo yani.
Wiki ya kesho kutwa.
vitakuja, kuna kuja. Yeah.
Oh.
Nazidi kujipanga, hata watu ambao wanafuatilia kwenye page zangu wanaona kuna kazi zinafanyika.
That's true, man.
Yeah.
Lakini hiyo sawa, ujue mimi kuna kitu ambacho nakiona siku hizi mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Mabeste hata ushikaji na wasanii wenzie kujimix zile, mwana.
Umepungua hivi.
Zamani unamkuta na kila kid, kila nani nani, kila na producer, Sasa lakini siku hizi mimi simuoni na washikaji, yani.
Kina Jux, kina nani?
Yeah. Kuwa na washikaji ama kutokuwa na washikaji, I don't mean kwamba kuwa na washikaji ndio maana halisi ya maisha katika kuishi. Yeah. Kwa sababu nimeshaka na washikaji, na sio kwamba sikai na washikaji, nina washikaji, sema tu labda nimeamua kuwa na washikaji wengi ambao hawajihusishi na music.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna watu kibao ambao hawezi kuikaa bila watu, unajua.
ndio.
Napokaa nakaa na watu ambao ni marafiki wengine, lakini wengine labda sio ama hawapendi social media, umeshanipata?
Lakini every single day lazima niwe na watu. Umeshanipata? Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba washikaji wengi wa muziki umewapunguza.
No, wapo. Mimi si mtu ambaye naweza nikakutana na artist mwenzangu tukaongea alafu tukapiga picha.
Okay.
Na a lot of artists, lakini siwezi kukumbuka hiyo time ya kusema bwana to show love kwa jamii kwamba tulikuwa sina hiyo.
Mabeste anakuwa na vitu vingi bwana wewe.
Sina kumbe.
Sio kujiongeza.
Lakini na meet na artist kibao. Yeah.
That's true, man.
Yeah.
Vile mume hujitenga. Okay.
Hii ni Friday Night Live na tuko pande za Gwanzu Bar and Lounge.
Wewe umefariki.
We got my best right here. Inabidi tu check na goma ambalo yeah, let's get a vibe and turn up kutoka kwa Mabeste. You know man.
Amsha kidogo Bana, kwa sababu DJ Sama kwenye moja na mbili.
Bwana Mabeste. Ah, mbona kinyonge babu? Inabidi tusimame bwana wewe Mabeste bwana.
DJ Sama baba.
DJ Sam, hebu umiza jambo hapo. We got my best right here.
Ndio.
Yeah.
Oh yeah, okay.
Cheo.
Yeah. Yeah.
Mabeste.
Ay, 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 ay. Hii noma noma noma, hii noma noma. Hii noma noma noma, hii noma noma. Hii noma noma noma, hii noma noma. Hii noma noma, hii noma, hey. Nilianza game walijua pain ikizidi nitaacha. Walizani na kam na kupotea eti wameanza wao, mimi nimewapita na tamani kuwangoja kufikia mali nipo hey. Mutaweza hii kichwa hizi fikra huku takufuka mbinde kuchanganya kwenye jiga wizi kwenye ngoma yangu hii kitu sio magazeti na TV kuhusu HIV kwamba itaisha leo. Hey, hata malaya alizaliwa na bikira, so tumia mpira uishi ufe. Jana nipo nini majukumu mambo ya kuvuta jiko Fumba fumbua macho mimi hutoniona, labda nifanye kusubiri kwenye kona. Nyuma nimekwasha upo kale sana, mbele kunipata baadaye sana. Hii noma noma noma, hii noma noma, hii noma noma noma, hii noma noma, hii noma noma noma, hii noma noma, hii baadaye.
Share. Gwanzu Bar Lounge. This is Friday Night Live, baby. Whoa!
Na noma na mimi na mbona mimi sijui, na maisha nina ya kwangu na mbona yako sijui, na tunajana kwa nini zangu nyingi sijui, na tunajuana kimjini la kijijini sijui, na sidhani kama tutafika tu kwa kukaa sijui, Bongo Flava nani kaishika fisadi sijui, tabiwa kila siku na mwizi nani sijui, game imecorrupt fiswa na formati sijui, kuna utata wananchi na gesi Mtwara sijui, siku hizi artisti hatupendani sijui, wanarogana kisa hii fame sijui, na chanzo cha politics oh no sijui, propaganda na fix oh guys sijui, na tunadanganyana sisi kwa sisi na hatujui, mimi sijapewa uhuru na wakoloni sijui, na eti kabla Tanzania ilikuwa Tanganyika. Hey, sijui, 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 I don't know. Maneno nyingi I don't know why.
Toka Beats.
Hey, hey, hey.
Best, bana. Nataka kusikia kelele kidogo kutoka Mabeste.
Yeah. Yeah. But shout out to B.O.B.
That's Friday Night Live and tuko live kupitia EATV.
in the house. Yeah.
It's all about now, man. The turn up is real.
Yeah.
Tuko pande za Gwanzu. Yeah, Bar and Lounge inapatikana pande za Kibo Complex Tegeta, au sio?
Yeah. Kibaoni mzee wangu.
Big things, tuende kuendelea tu kutag na sisi kote tofauti tofauti ambazo tunawakilisha sasa hivi. Kama unasikiliza kupitia East Africa Radio, unaweza kupiga simu nambari, sawa?
Ndio. Ndio.
Yaani mchezo ni simple tu. Ukitaka Ijumaa ijayo ili turn up liwe pande zako, basi piga simu nambari 0769 08 42 65.
Unapiga nambari Ndio.
Mchongo unakuwa umeisha.
Sita.
So ufanye hivyo. Das tuko live kupitia facebook.com/eatv.tv.
Bwana.
Subscribe kwenye YouTube channel ya East Africa Television. Then wewe ni mmoja wa washikaji ambao mtajive na kuvibe. That's Friday Night Live.
Yeah, man.
Ebana, tutarudi, tuko na mapunch lakini pia tuko na wajomba kutoka MJ Records.
Ndio. Bwana B.O.B Micharazo pia.
B.O.B Micharazo wako hapa, usio pamoja na ndugu zetu Umeona eh?
Bwana.
Bwana Dojo Domo yuko hapa, au sio?
Domo Kaya bwana Domo Kaya Digala.
That's vibe though.
Mkubwa kazi Digala.
Eh bwana, short break kidogo.
Hala.
Morogoro 103.1 FM.
East Africa Radio.
Together tunawa
Mziki mzuri hutengenezwa na dundo kali, lyrics, melody na vocal tamu kinoma, ila ubora na muziki unakamilishwa na ngoma kali na chupa la kibabe. Tunakusanya ngoma zote tunazificha kwenye box.
Umeona eh?
Halafu ikifika Jumamosi kuanzia saa 2:30 usiku tunazimwaga hadharani, yani kweupe nyeupe.
Bongo Flava Top 10 kila Jumamosi saa 2:30 usiku hapa EATV pekee.
Nenda mpenzi, ujue mikono mikono twende kwa kuyumba watetea nguo wanayuna najua mapema kweli ngatia kamba ngesubiri Mola ngenipa twende ngempata kibibi ya unyava ngechagua tuishi tena tuishi shamba lakini ninge na sana chia kamba tukutane tena kwa jiji la baba wote twende moja mbili nikupe nikupe nini naomba mehela usitamani uzini baba bana watu wakwe sema baba baba yeah liana lianani likolongo lilavilie kumjini likolongo. Hey, msipolisikiliza mtanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvana pendeza waamini na eti nkicheka wanadhani niko fresh, uko nilipotoka bala tupu mkosi nalia naoa kumbe wanga nolo mixi sawa disi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki, hicho kipindi na mfahamu yupi rafiki yupi msaliti, azidi tu kunisi pinya sisikiki na chala na chuki fanya kununa vimba la upasuki damu fulu mziki kichemka tuna wanapiga ndefu watabiki haziandiki wanafitini na demo ni pebu hawaliziki kulola ndana suti wanalo nyeusi zisizong'aa kwa jiki wananifikiria mauti yote ni aje hatupata na msela anga zangu wanga wanafinilila anga zangu wanga wanafinilila ni aje hatupata siwasikii mikono hey anga zangu wanga wanafini anga zangu wanga wanafini. Eh baba, eh baba, eh. Hey, mikono juu, mikono twende, mikono juu, mikono hey. Zia wameanza tena unafiki hey, hey. Eh baba wote, eh baba wanafiki nafiki watu siwasikia sawahusu. Hey, maneno yao ni kama ya simba, oh, lazima utaminia wanaoknokwa tokusingizia mademo watu washikaje kumbe ni waongo wao wenyewe. Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu bwana,
Sio kupakazia.
Kweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, kimtaka
Tumwambie ukweli kupakazia.
hey. Ulimwengu huna mambo nawe waijua dini. Uishi tena maskani kwa misukosi msikitini. Moja kata kalia mambo poa. Nikipita mkasoko doa kita sogoa mate kupalie koa. Makavu mbwajipa na lijengine alijakwisha. Piga waibu mshipa afanye tako service. Kama kwa demu wako leo kesho haikufika. Sana fahamu ratiba msela wanaenda saa 9. Hatia timu saa 6 kwa kanga la kuyapika. Fata zake mnoko takumiza kichwa. Kwa sifa akizidisha dogo kaa kabisa. Mkunja nita sefu mbele za mfahaki. Makiusi guse mtunge za tone la mvuka batu noko staki katia mati.
Kina mama watu wazima.
Wenye kuchamba wima wamezaliwa. Tena wenye kuchamba wima wamezaliwa.
TZ.
Tena wenye kuchamba wima wamezaliwa. Wenye kuchamba wima wamezaliwa.
Sama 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 sama. Hey yo man. Bwana, makofi ya kutosha kwa Dogo Kayo.
Yeah. Digala. Whoa.
That's Friday Night Live, Joe. Tuko pande za Gwanzuu Bar and Lounge, man. Maeneo ya Kibo Complex, Tegeta. Big things popping, bad things stopping. And kila kitu kina happen right here. Got my boy Bill Sepenga now.
Yeah, Sepenga is the baby.
Eh, bwana eh.
Bwana mzangu eh. Hivi mfano una sehemu yako ufurahi watu wapate burudani kama hizi kweli?
Eh bwana eh. Ningekuwa ni mimi. Sasa hivi simu ingeshalia kila kitu kimekaa fresh.
Bwana, naombeni wiki ijayo mje kwenye sehemu yangu nipate burudani kama hizi watu wa
That's true, that's true. Kama jinsi ambavyo tulikutana, tuna mapunch, tuna wajomba hapa wamekuja, au sio? We got B.O.B. Micharazo right here.
Ndio.
Lakini pia tuna Eldorado pamoja na Dewa Bell wako hapa. Kwa hiyo tutapiga story nao.
Sawa sawa.
Sasa kuhusiana na michongo tofauti ambayo inaendelea mjini sasa hivi. Wajomba. Eh bwana, wajomba bwana, wajomba ndugu zangu sana unajua.
Wenyewe nakwambia hata mjomba ni mama.
Eh bwana, wajomba ndugu zangu sana. Wajomba bwana.
Ndio.
Jina lao bwana. Wanasema kwamba jina lao linasababisha vitu vingi vinakuwa so perfect. Yaani jina limekuwa la kijomba sana, inabidi wabadilishe jina na nini, hizo story ambazo nazisikia mtaani. Wajomba.
Yeba.
Wajomba.
Bwana wajomba.
Baba.
Yeba.
Sikusikii.
Yep.
Freshi.
Hapa ndipo ambapo tupo.
Au sio?
Yeah.
Unazungumziaje issue ya jina leo? Kwamba badilisha jina ili mtoke. Watu wanasema hivyo. Wajomba eti haina swaga.
Ni sio Kinyamwezi.
Sio Kinyamwezi.
Mimi nachozani ni kwamba wajomba iko perfect kwa sababu mjomba, mnaelewa wajomba, yani mjomba ni vyepesi sana kumuingilia. Hapo mjomba iko social.
Watu fulani waga wakuda Mjomba watu fulani wakuda.
Aya. Uje ukizungumzia wajomba, nakumbuka wale wajomba ambao kitambo mimi mtoto na wako nyumbani hawana mchongo. Alafu kama wanakuwa watu wa kumind hivi. Alafu sasa mimi sasa hivi najiona mjomba kwa watu kwa sababu wewe sina mchongo nini. Unajua sasa watu wananimind. Tuko na wajomba, ila wajomba bwana ile jina mwe linanitatiza bwana. Yani limekaa kama watu labda wachekeshaji au juagi za wajomba au watu ambao wana namna gani, ila sio mbaya. Labda inaweza kuwa ndio tofauti ambao wameona kibiashara yao unawafaa au
Kibiashara zaidi. So hebu zungumzieni ngoma yenu hii mpya nini, alafu turn up iwe real.
Yep. Yeah. Tumekuja na video ya Murwa, imesubiriwa muda mrefu sana na tunashukuru tumekamilisha hilo swala. Na pia tumekuja na kitu kingine kama surprise hivi, kitakuwa ni exclusive, kinahusiana na kinaitwa Kolea.
Okay.
Korea.
Inaitwa
Kolea. Tumekuja full package video kabisa, music fulani hivi amazing.
Hawa ni wajomba bana kutoka MJ Records pale.
Yeah.
Naendelea kukumbusha bana, shout out to Vuja Bay Store, wanapatikana pande za Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani pale, lakini pia Sinza makaburini wana duka kwa ajili ya nguo za watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 10 na ni kuanzia 10,000 tu. Umeona eh? T-shirt unaweza kununua kwa 18,000, 19,000, lakini jeans unanunua kwa shilingi 19,000, viatu kuanzia 20,000, 35,000 pia kutokana na package ambayo utakuwa unaitaka, au sio? Kwa hiyo fika Vuja Bay Store pande za Domtown ni barabara ya 7. Wana mizigo mipya on trending now. Unaweza ukafika pale ukafanya shopping yako kali zaidi, ukajive, ukavibe kama jinsi ambavyo sisi tuna vibe, au sio? We got Eldorado pamoja na Dewa Bell.
Eldorado eh?
Eh bwana, Eldorado.
Bwana Eldorado mimi namtamani kweli nimuone. Yuko wapi huyo Eldorado hapa?
Eldorado eh.
Eldorado yuko wapi bwana?
Eldorado kama ameingia mitini hivi.
Eldorado au anachimba dawa?
Eldorado kaingia mitini nini?
Bwana Eldorado yuko wapi bwana?
Eldorado eh.
Maana Eldorado ana vitu vingi vya kutaka kutamani kujua.
Ah, Eldorado. Mzee, nasikia unataka kufa. Yaani kufa kwa kujua mwenyewe.
Bwana Eldorado. Bwana we chila tapo.
Chill hapo, chill hapo.
Hapo Kinyamwezi bwana. Maana mimi ipo najiandaa Kumlipia ada shemeji yako bwana.
Mwanangu we.
Na mchumba wangu anataka nimlipie ada.
Usijiue tu baba.
Jumatatu baba, Jumatatu tunamaliza mambo.
Wenzako wanajua. Sasa wewe usijiue wewe.
Mimi bwana, mimi nitamlipia, tafanyaje bwana? Mimi sinathamini sana wanawake.
Sasa hivi wanauliza hela unayo, usijifanye tu mchumba alipiwe ada.
Sasa una mzigo. Maana unaweza kusema oh, mchumba alipii, kumbe wewe unakaa kwenu.
Mzee wangu ni aje?
Shwari bro.
Uko vizuri?
Cool.
Nasikia wewe umemchukua Ebitoke kwa Mlela bwana.
Sio kweli kaka.
Ah, so kweli vipi mwanangu, picha zinaonekana na mnaonekana mnatoka maeneo tofauti tofauti, night kali.
Kuna kitu kimoja kwamba kuna kipindi nilikuwa naona kama kuna mabrother ambao washafanya game kitambo, sawa.
Kitu gani?
Ndio.
Before sijaingia kwenye industry nilikuwa najiuliza kwamba niliulizwa swali na King Dodo, manager yake Christian Bella, akaniambia, yeah, unataka kufanya mziki utaweza?
King Dodo la Bush.
Swali lake nikasema kwamba, nikamwambia nitaweza, lakini sikujua kwa nini alisema nitaweza. Nilikuja kumuelewa baada ya kuona kitu kama hicho ambacho kimeexist, ambacho kiukweli sina connection nacho, na hata sasa hivi hata account yangu nimeweka private kwa sababu ya hiyo scenario.
Sikiliza.
Sasa private.
Ngoja, wewe umezunguka sana. Yaani misele mingi, sijui meneja wa nani, sijui na nani. Hujatuambia kwamba umemchukua kwa Mlela, uko naye wewe sasa hivi au ni aje?
Ndio.
Yaani yes or no?
Umemtekea?
No. Yeah.
Anakutazama ujue.
Yeah, no.
Utakuwa na wakati mgumu siku mzee wangu.
No.
Kwani
Usiku utakuwa mgumu.
Ebitoke hastahili kuwa na wewe?
By the way, ni msichana, lakini pia kila mtu ana type ambayo kila mmoja ana msichana ambaye anamadmire, lakini sijui.
Anamuhusudu kwa Kiswahili.
Yaani unataka kusemaje? Yaani kwamba Ebitoke sio type yako au nini?
Sio type yako labda.
Of course. Yeah.
Mzee?
Sure.
Haya kweli haya.
Mkubwa, usione watu wengi hapa ukarudi ukateseka mjengoni.
Yeah, kweli bro.
No funyox.
Kuna kitu kimoja kwamba kila mmoja ana ile destination yake kwamba bwana, she's my destination, sawa? My destiny. Ni mwanamke ambaye tayari unaamini kabisa kwamba kila mmoja ana aina yake. Ninayempenda mimi huwezi kumpenda wewe.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo iko hivyo.
Ila mimi sometimes hata nampenda naweza nikampenda vile vile na nikamtongoza.
Nakujua.
Mwanangu, tuzungumzie kazi yako mpya. So mchongo ukoje ukoje now?
Yeah.
You got video, uko na audio kali na nini?
Speaking about project yangu mpya, kwanza shout out kwa King Dodo La Bush and Christian Bella kwa sababu ni watu ambao pia wamehakikisha kwamba hii ngoma inakaa vizuri, lakini
Oh.
Okay.
pia bila kumsahau Mocco Genius ambaye ameplay part kubwa sana kwenye ngoma. Hii ngoma nimeifanya kuanzia mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa studio tu. Na rekodi narudi na rekodi narudi, lakini baadaye Christian Bella naye alipofanya verse yake akaniambia bado sijaridhika.
Okay.
Nikamwambia kwa nini hujaridhika? Sema kuna kitu nahisi bado sijafanya, nahitaji kurudi tena kukifanya. Kwa hiyo nilijua kama Bella mbona kama anataka kunikomoa fulani hivi humu ndani, kwa sababu nafikiri watu wote mnamjua unyama wake ukoje.
Au king of the best melodies.
Yeah. Kwa hiyo mwisho siku Dodo alisikiza ngoma, manager yake Christian Bella akasema ngoma kali, nafikiri Bella unaja kurudia tena.
Oh man.
Yeah.
Also tazama hiyo video kupitia Friday Night Live. Oh man, tuko pande za Gwanzu. Oh man.
Bar and Lounge.
Yeah, pande za Kibo Complex.
Tegeta Kibaoni hapa.
Au sio kinawaka. Kama unataka mchongo happen kwenye kodi zako Friday Night Live zijazo, yeah, cha kufanya ni simple tu.
Bwana nje. Ndio.
Ni simple tu.
Ndio.
Na kodi na kutolea muda sio mrefu kutoka nao. We got my punch right here.
Baba.
Mapunch inasemekana ni mwandishi mzuri sana wa Bongo Flava. Ameandikia watu wengi na ni mmoja wa washikaji ambao ukiachana na muziki ambao anauandika, lakini pia kufanya amekuwa anachukua nafasi kubwa sana kuhakikisha anakwenda kule ambapo yeye anakwenda, au sio?
Anapotamani kwenda, maana anapokwenda anajua bado hajafika.
Yeah. So, my punch is right here. Bana, nige kizungumzio.
Kinaza sauti.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Fresh sana.
Nilikusikia kwenye ngoma ya King Shua kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Umekuwa ukiandikia wasanii tofauti tofauti.
Yep.
Kitu ambacho kimesababisha michongo ambayo inazungumza sasa hivi kitani kuhusiana na wewe na biashara zako ambazo unazifanya. Nazungumzia issue za unamwandikia ngoma labda msanii hivi na nini, maybe sometimes anaingia mitini, maybe ufanikiwe kutokana na kile ambacho unakitaka kutoka kwake, na mwisho wa siku unakuwa ni mtu fulani wa lawama nyingi sana, alafu unakuwa yani unazunguka yani ile michongo, mwambie msanii husika, unaenda kuzungumza kwa washikaji wanakuita ni snitch.
Au atoe mashavu.
Hii issue unaizungumziaje?
Yeah. Ah, hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Hujawahi kusema wewe nani ile ngoma ambayo umeandika ya nani? Ya huyu nani huyu?
Nani?
Nante.
Huyu mdada huyu.
Nani?
Huyu mdada unamjua?
No, unajua mimi sikujajiweka kwamba ni mwandishi kabisa. Na watu ambao nawafanyia kwa mapenzi yangu tu.
Usogeze.
Niliwahi kufanya ngoma ya Eri Music, Sweet Love.
Okay.
Nikaandikia na washikaji wengine ambao wao wenyewe hawapendi kutangaziwa kwamba wanaandikiwa muziki, unaelewa. Na pia sijawahi kulaumu sehemu yoyote kwamba hawanifanyii kitu, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya kwa mapenzi yangu.
Ni wasanii bwana Mapanchi, hawa wasanii ambao hawapendi kusema kama wameandikiwa ni wasanii wakubwa au ambao wasanii wadogo wadogo tu labda?
Yep. Nimefanya hit nyingi, tusema sipendi kuziongea kwa sababu wenyewe hawajawahi kuongea.
Unaenda kama ghost writer.
Yeah.
Okay.
Kina Noah Fort Shabiba. Bwana.
Sasa ila kibiashara zaidi inabidi ataje tu ili na mimi nitamani labda niandikie.
Wewe upendi kufanikiwa mwanangu. Upendi kupigiwa simu na washikaji kutoka Kenya huko wapi,
Yeah,
Ndio.
unajua watu watazama live kupitia EATV now.
napenda.
Au
Unataka kupata watu kuandikia kutoka mawapi? Hebu tutajie so far umeandikia wasanii wangapi?
Yeah, nimewafanyia wasanii kama watano, lakini iko hivi, mimi sio mwandishi. Ndio maana leo nimekuja kutambua, nimeandika lakini sijajiweka kwamba
Ila umeandika. Sasa tumalize kwanza kwenye uandishi.
ambacho alikiandika.
Ambacho ulikiandika.
yeah.
Tutajie ni ngoma ngapi, wasanii gani pia umeandikia?
Nitakuwa natafuta matatizo kwa sababu wao wenyewe hawataki kuongelea kwenye media.
Wewe bwana wewe.
Ila sawa kama umeamua kusindikiza watu kwenye maisha sio mbaya.
Yeah. Nimeongea kwa Eri Music sababu yeye mwenyewe anajua kama mimi nimeifanya kutoka kwa producer wake Bacteria, alikuta project.
Mbona wao wakutaji sasa?
Mashavu.
Wao wenyewe ni sijui sasa, labda wao wenyewe tu wameona labda wakinitaja mimi labda naweza labda nikaua talent zao. Mwingine hawapendi kuonekana wanaandikiwa, unajua.
Okay.
So mimi nimefanya kwa mapenzi yangu. Wao wakinitaja wasiponitaja hamna tatizo. Na leo nimekuja kutambulisha nyimbo ambayo nimeimba mimi.
Umeimba mwenyewe.
Yeah, na sitokuja kumwandikia tena mtu yote. Sasa hivi nafanya muziki wangu mimi. Yeah.
Okay, tuambie ngoma ambayo umeifanya inaitwaje? Vibes zilikuwa vipi? Imerekodiwa sehemu gani?
Nyimbo inaitwa Makorora.
Makorora Tanga hiyo.
Yeah, produce, yeah, Tanga Makorora Deka. Yeah, ni nyimbo inaitwa Makorora, producer anaitwa Kimambo. Nimefanya na Alei Star. Nyimbo tumeimba wawili na mwanangu hapa Alei Star.
Okay.
Yeah, inazungumzia mapenzi. Unajua Tanga mapenzi ndo alipozaliwa. Kwa hiyo nimejaribu kuongea vitu fulani ambavyo vya kimahaba. Sipendi kuongea sana. Nafikiri ukiusikiza huo muziki mnaweza mkanielewa kitu ambacho nakimaanisha kwenye muziki wangu.
Wewe unatokea Tanga sio?
Yeah.
Mtoto wa Tanga bwana Bilsepenga. Tanga.
Bwana, shout out bwana kwa mwanangu JR Junior.
Yeah man.
Anasema nyeupe mwenyewe. Bwana, ni Friday Night Live, unatazama live kupitia EATV.
Kama tishi.
Do michongo mingi ambayo inaendelea pande za Gwanzu Lounge. Nazungumzia Gwanzu Bar and Lounge, ni vile ambavyo type iko real, au sio? So for now inabidi tule chupa moja kwanza, au sio?
Ya mapanchi eh?
Yeah, ya mapunch.
Basi mimi naomba ndio.
Tukatazame video now now kupitia Friday Night Live. Baada ya hapo wajomba pamoja na mwanetu mwenyewe Eldorado is in the house for now. So tutazame video now now.
Tupo hapa bwana, tambala kubwa sana au vipi bwana, hapo nje Gwanzu Bar and Lounge, Tegeta Kibaoni, Sepe with the baby King Smash, hala your boy.
Hello baby, sitochelewa kurudi nyumbani, nakaribia, andaa kabisa msosi mezani, siwezi kurudia yale yote ya zamani, sasa nimekuwa napenda kuona unaniamini. Kuimarisha penzi sikununa, na dawa ya mapenzi kupendana, na sumu ni kutoaminiana. Upendezi asilani ukinuna, avyokupenda mwingine hakuna, amini wendo wangu kichuna. Acha nikupe maisha yangu, acha nikupe moyo wangu, wastahili jasho langu, uitwe mama wa wanangu. Kucheat mimi nasema siwezi, na wendo chaguo langu, wendo wa maisha baby. Kukuchiti staki, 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 staki. Kukuchiti staki, staki, nimekuwa. Kukuchiti staki, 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 staki. Nasema staki, najiandaa kuitwa baba.
Kuwa umefundwa ndani ya kanga, mtoto vrai chéri, niende tena wapi? Baby, ukunipendea jina, ndo maana nakuganda. Mtoto vrai chéri, niende tena wapi? Kila nikikana kuwaza, kila nikilala na kuota, penzi la kutamu kama nini? Ah, mama, unachotaka mimi nitafata, kwenye giza baby washata, mtoto kwani umenipa nini? Mama, kucheat mimi nasema siwezi, na wendo chaguo langu, wendo wa maisha baby.
Kukuchiti staki, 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 staki. Kukuchiti staki, staki, nimekuwa. Kukuchiti staki, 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 staki. Nasema staki, najiandaa kuitwa baba. Yeah.
Genius.
Eh bwana, ni Friday Night Live, tuko live mwanangu kutoka pande za Gwanzu Bar and Lounge, iko pande za Kibo Complex Tegeta now now, na ni simple tu sasa hivi kama unataka hili vibe lije mtaani kwako, basi inabidi yeah, uchukue simu yako ya mkononi like that, then nenda bonyeza nambari zako afu make a calls, yani 0769 08 42 65. Utakutana na mtu wa sales kutoka East Africa Television, naye atapiga story na wewe kama una launch yako, una sehemu yote ile ambayo kina happen, sisi tunakuja mwanangu, au sio? That's it, I got my boy Bill Sepenga now now.
Yeah. Ndio.
Yeah, Tabora boys in the house.
Che che che.
Big things popping, body things stopping, man. Unataka kutazama video ya Eldorado, umeona?
Mzee wangu. Yeah.
So experience yako mwanangu kufanya kazi na mtu kama Christian Bella ikoje?
Yeah.
Yaani nini uli experience pale, kitu gani ambacho uliondoka nacho kama key ambacho kitakusaidia kwenye muziki wako kwa baadaye?
Strategies.
Okay?
Yeah, alafu pia Christian Bella ni mtu ambaye kwanza nafikiri ni msanii ambaye mpaka leo anaweza kaperform ngoma ya miaka 5 iliyopita afu bado watu wakashangilia pia, kutokana na game sasa hivi tunazisikia.
Hatari.
Lakini pia kuna mabrother kama kina Domokaya nao wana perform ngoma za miaka ya nyuma pia, afu watu pia wanaruka nazo.
Mimi nazita classic song.
Ni watu ambao wanafanya muziki ambao wanaishi. Kina brother T.I.D wanafanya muziki ambao wanaishi. Kwa hiyo pia Christian Bella ni aina ya msanii wa hivyo.
Classic songs.
Alafu ni msanii ambaye pia bado kuna ile still kuna demand kubwa kwa watu kumhitaji maeneo tofauti na vitu kama vile. Lakini pia experience wakati nafanya naye ngoma alikuwa anataka kwanza ni experience kidogo kwamba Usumbufu fulani kidogo hivi kwamba kwa nini iwe simple kufanya kazi na mimi?
Yani lazima utubu kwanza.
Yani imekuwaje
Oh, Bela vipi unampataje Bela kirahisi rahisi wewe?
yeah. Kwa hiyo ashaniweka studio almost kama mara tatu hivi bila kuja.
Benchi hilo mmelita.
Bench kwa Moko pale.
Afuata okay.
Atokei. Siku moja nikamwelekeza, bwana ibuka basi, mimi niko hapa na kusikilizia kama ulivyoniambia. Alikuwa njiani anatoka Morogoro.
Ndio.
Alifika kama saa 8 usiku, afu mimi nilikuwa mapema sana pale. Kuja saa 8 usiku akasema ah, nimechoka, kwa kama vipi kesho? Nikasema da. Moko akawa amechill tu, Moko anasikilizia nini kinatokea pale. Kwa baadaye akasema okay, tufanye. Lakini wakati uko njiani aliniambia niandikie verse ya pili, lakini pia melody nitaua mwenyewe.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani andika tu kama barua, mimi nikija naua melody. Hiyo ni experience ambayo nili respect kutoka kwake.
Shout out to you mwanangu.
Kumaanisha kwamba Bela mashairi ulichora wewe.
Nilichora mimi, lakini yeye alikuja akasema niandikie tu mashairi, melody naja kuua mwenyewe. Kwa hiyo nikaamini kwamba he's the king of the best melody.
Safi sana mwanangu.
Oh.
We got Mapanchi right here tulikwambia.
Yeah.
Kuna michongo ambayo inabidi ifanyike au sio? Ili mambo yaende.
Ndio.
We got B.O.B, Creek wako
Yep.
B.O.B Michemwazo.
hapa au sio? Tunao wajomba wapo hapa na michongo yote lazima i happen au sio?
Yeah, man.
Oya Mapanchi, sikiliza.
Yep.
East Africa wanakutazama sasa hivi eh? Yeah. Tuko live kupitia East Africa Television, that's Friday Night Live. The turn up is real.
Ndio.
Yeah, man.
Hebu tutambulishie mkwaju wako photo utazame pia nini kupitia Friday Night Live now.
Au vipi? Eh bana, kweli. Usinisahau mimi ndo wako gavana, usilete unyang'au mwenzako moyo utabana, alivyotepeo na michezo yako pakabana, watakulia dengeo na ofa zao za savana, watakupiga kapiano, wakupapase kapiano, watakupiga kapiano, wakupapase kapiano. Yeah man, eh bana.
Bwana, unajua ulivyokuwa naimba bwana T.I.D kama alisema kitu hivi, ngoja akiseme kwenye mic. Wamesema
Yeah.
Our jamaa wakali, especially this guy ambavyo alivyoimba.
Yeah man.
These guys are good.
Asante sana.
We should concentrate on these guys.
Yeah.
Tuwape support.
Yeah.
Unajua makundi Sepenga, unajua makundi yana potential kubwa, you know that.
Asante sana. Yep.
Makundi yasiharibike bwana. You have to fight for this, man.
Kabisa, na makundi yako mengi hadi kuna ya WhatsApp pia. Bwana unasemaje mzee?
Sema nini? Kama anavyoongea brother, this guy got a talent. Kuna vocal ambazo unazisikia sikuwa najua kama inatoka kwake hapo.
Yeah.
So najua ana sauti yake ya kitofauti sana. Nadhani kuna watu wanahitaji kufanya autotune kuweza kufika vocal anazopiga Ochalia hapo.
Bwana, lakini T.I.D bwana ulivyosema kuhusu makundi kuvunjika, kuna mtu bwana hapa anaitwa 007 Rais kanidokeza, mbona bwana Domo na Mandojo pia hata makundi asivunjike.
Yeah man.
Hatuoni ukaribu wa Mandojo na Domokaya. Digala project imekuja peke yake ya Domokaya. Mandojo naye nimeambiwa ana project yake na Isha Mashauzi inakuja. Hebu naomba waambie wana Afrika Mashariki bwana.
Kifupi Mandojo na Domokaya ni click ambayo nadhani imebariki kuandika historia ambayo hatujawahi kutengana wala kuvunjika. So mimi kufanya ngoma peke yangu, Dojo kufanya ngoma peke yake, nikajaribu kutengeneza attention wajue kama Mandojo na Domokaya wanarudi, they are coming back, sio? So hakuna tofauti yote kati ya Mandojo na Domokaya, na nadhani wanahitaji tu kutuhoji vizuri na kutusikia kwa sababu tunakuja. Kama unavyoona niko na bro zaidi Bene Bene na Dojo pia huwa anakuja maskani ambapo tunakaa pamoja na brother. So katika kutafuta kitu, kwa sababu tunatengeneza plan ya kuja kufanya coming back ya Mandojo na Domokaya.
That's it, that's it, that's it.
No. Hapo hapo kabla hujamalizia kuhusu makundi, tunataka performance ya B.O.B Click tucheze.
Aya.
Au bwana, ndio maana tumewaleta hapa.
Sasa T.I.D anatusimulia sasa.
Wala usijali.
Umeona mwanangu Kipenga?
Baba.
T.I.D anatusimulia kile ambacho tunataka tukifanye.
Tuhadisia.
Umeona? So man, we got B.O.B right here. Sasa tunaenda kutazama video kutoka kwa Mapanch.
Ndio.
Iko live kupitia Friday Night Live ya EATV baby. Be right back man.
Kimamba on the beats.
Usinisahau, mimi ndo wako gavana, usilete unyang'au, mwenzako moyo utabana, alivyotepeo watakulia dengeo na ofa zao za savana, watakupiga kapiano, wakupapasa kapiano, watakupiga kapiano, wakupapasa kapiano. Yeah. Hata nikiwa sipo girl, unicheko funny, funny, popote nilipo girl, uko moyoni,
Baby, nipo tayari, I'm ready kusikiza.
Video yake ni video kali na nini, na dogo anakuja na ameshapata collab na T.I.D ninavyokuambia sasa hivi hapa. Mzee ameshatoa shavu hapa, au sio? So tupo na wajomba pamoja na B.O.B. Inabidi tupige nao story pia na tusikilize na tutazame pia ngoma ambazo wametuletea leo kupitia Friday Night Live.
Ndio.
That's the turn up, man.
Yeah.
Wajomba. Wajomba bana, wajomba nyie ndugu zangu sana, mjue nyie wajomba bana, nyie ndugu zangu sana nyie.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Wajomba.
Bwana wajomba bana na video yao na wana ngoma yao. Hii ni ngoma ya pili, Sniffer.
Yeah, actually ni ngoma ya pili na ni kama surprise kwa sababu tulikuwa tunadaiwa video ya Murwa.
Okay.
Kwa hiyo leo tumewaletea surprise ya hiyo Kolea kwa sababu tumekolea kwa mashabiki zetu.
Okay, Kole ilikuwa haina video. So mmefanya video nimekuja nayo leo.
Kolea Murwa ilikuwa haina video, tumewaletea video last week. Lakini leo tumesema tuje kwa ajili ya kuwaletea another surprise ambayo inaitwa Kolea.
Okay.
Imefanyika pale MJ Records, amefanya Beef Charlie.
Beef Charlie.
Yeah, kwa hiyo ni Kolea. Alafu pia kuna surprise nyingine ameachia right now Brother Malo. Malo ameachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Shukrani.
Okay.
Ambayo pia ni kama shukrani kwa ajili ya taa imewaka, Ya mashabiki kumvumilia, lakini pia
Ya mashabiki kumvumilia.
Japokuwa hiyo
shukrani kwa jinsi mashabiki walivyochukulia, walivyopokea wajomba, kwa sababu unajua wajomba ni kama vile familia na Brother Malo pia ni familia yetu.
That's true, that's true.
Kwa hiyo ukiclick pale YouTube andika Malo utaiona Shukrani, lakini pia wajomba utaiona Kolea pamoja na Muru. Alafu tuambie unafikiria vipi, kwa sababu this is a new vibe, bro.
Safi sana mwanangu. Wanafanya kazi kutoka MJS Record pale. Oyo, utaenda kutazama hiyo video muda si mrefu kutoka hapa pande za Gwanzuu Bar and Lounge. That's Friday Night Live. We got B.O.B. right here.
Chi.
Umeona? B.O.B bana hapo hapa.
B.O.B Micharazo.
Sasa msemaji mkuu ameshamteua sasa kwa sababu nasikia huko vitasa vililia. Beka.
Bwana watu leta mtumbili.
Beka mshika kwanza hiyo.
Vita vikali sana.
Vita vikali.
Yeah.
Msemaji ni nani sasa hivi wa B.O.B?
Mwenye kuweza kutoa tamko.
Msemaji ni mimi Beka Title got it, yeah.
Wewe ndo msemaji mwenyewe au sio?
Yeah, we taking over.
Hali ya hewa ikoje B.O.B micharazo pale? Sasa hivi.
Hali ya hewa iko sawa kabisa yani.
Ila mimi sidhani bwana Beka.
Kama bahari imetulia, mawimbi yamepoa, kwa hiyo
Mbona kama kuna watu sioni sipenga hapa?
Wengi tu.
nini?
Wengi tu.
Beka. Beka unatuongopea bwana.
Anakusikiliza
Mbona kama kuna watu hatuwaoni hapa?
kama nane na nane huwaoni hapa.
Hatumuoni Nyandu Tozi, hatumuoni Mr. Blue.
Hatuwaoni hawa watu wawili.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nyando haonekani.
Nisikilize.
Ndio.
Mzee pale kaongea.
Ndio.
Nyandu Tozi na Baisa
Ndio.
Hawaonekani hapa.
hawajaonekana. Yeah, sawa kabisa.
Sababu ni nini? Yaani kwa nini hawaonekani unasema mko sawa?
B.O.B ni utaratibu ambao sasa hivi kama tuliongea mwanzo kwenye interview kibao tumefanya.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni utaratibu mwingine kabisa. Yaani kwamba kuna wasanii wengi na bidi watakani tulipotoa ngoma ya Sokinyonge tumetoa sisi wote Uswege, Babi, Chris nani. Ni watu ambao wanawajua B.O.B Micharazo.
Okay.
Lakini sometimes nishawaambia Watanzania kwenye interview kila siku kwamba wasipende kukalili.
Ndio.
Wasipende kukalili. Huu ni utaratibu mwingine mpya.
Wasipende kukariri kwamba lazima Baisa awepo, lazima Nyando awepo.
Yeah, that's true, that's true.
Lakini bwana King Smash bwana
Yeah. Uswege, hebu nisaidie.
Angalia, sorry brother.
Uswege.
Naomba niongee kidogo tu. Angalia, interview zishafanyika nyingi sana.
Ndio.
That's true.
Of course Mr. Blue kila mtu kamsikia kwamba sasa hivi lengo lake kubwa ni kunyanyua micharazo.
Ndio.
By the way, Nyandu Tozi kaongea pia katika interview kwamba ana mambo yake, majukumu, family na kila kitu.
Ndio.
Alafu sisi ni watu wa mtaa deeply.
Hatari.
Sisi tuko mtaani ujue.
Ndio.
Alafu watu wanatuulizia eti wewe Uswege mbona ngoma mpya haitoki?
Ndio.
Beka mbona hivi? Au muulizi Nyandu kwa sababu huwezi kukutana na Nyandu kirahisi rahisi. Ila mimi wananikuta, mimi si mtu wa mtaa.
Ndio.
Kwa sisi tukaamua sio kwa nia mbaya. Sisi tumewalizisha mashabiki kwamba okay, B.O.B Micharazo it's all about members wa B.O.B na members wa Micharazo.
Ndio. Ndio.
Hata kama Nyandu hayupo na Mr. Blue hayupo, lakini kuna watu wa B.O.B na watu wa Micharazo.
Mnyama TID is right here. TID mnyama is right here.
So it's all good.
TID mnyama is right here.
Au mashabiki mnasemaje?
TID mnyama is right here.
Oya mashabiki mnasemaje?
Ndio.
Au sio bwana? Oya. Angalia, I'm sorry. Oya kidogo kidogo.
Ndio.
Sorry, oya taratibu taratibu.
Okay.
Oya Masela, Masela, Masela.
Taratibu, taratibu.
Ndio.
Taratibu.
Masela, sikilizeni.
Baba.
It ain't no beef hapa.
It ain't about beef right here.
Yeah.
We all niggas, we all from the streets.
Basi sawa, sawa.
Nyando kasema na mambo yake, kafungua duka juzi, Mr.
Okay.
Blue na mambo yake.
Sawa, Uswege, sikiliza, sikiliza.
Sawa, sawa. Sawa, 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 sawa.
Unaonekana umeget point sana mshikaji wangu. Tunataka kufahamu kilichofanya T.I.D kuja kutunza hapa ni kitu gani?
Ndio.
Bwana, suppose hebu mpe mic kwanza.
TD aseme, bwana mzee, kwa nini umechezesha uchakavu?
Okay.
Unajua kuchezesha uchakavu umenistua. Bana, unajua siku hizi naenda sehemu nyingi za mabendi, hata wale mapedeshea watunzi.
Hebu mpe mic T.I.D hapo.
Juzi nilikuwa sehemu moja bwana, kwa pedeshea katunza sigara karushwa. Wapi papa fegi? Bwana mzee, mbona kama unanistua hivi?
Papa mnyama. Mtu ya Kinondoni.
Unajua kuna kitu amesema Beka Title. Afu kimenigusa kwa sababu tulimuuliza hapa Mandojo
Ndio.
Okay.
Mokaya kwa nini? Lakini muona kila mtu ametoka solo. Lakini Uswege akapiga msumari wa mwisho.
Bwana wewe.
Akasemaje? Sisi ndio watu wa street. Kwa nini watu watuulizi sisi tunatoa saa ngapi?
Fresh from street yo.
Hiyo ndio imenifanya mimi nikavunja wallet. Alafu uweze amini wallet kabla sijafika Element na milioni 2 za matumizi.
Bado mzigo upo.
TID.
Bado mzigo upo. Bado mzigo upo.
Oh, sikia, sikia. Hold on.
Bado mzigo upo.
Hold on. Hold on.
King Smash, King Smash.
Hold on, hold on. Eh bana, tunaenda kutazama video ya wajomba, pia tunatazama video kutoka kwa B.O.B.
King Smash.
Then be right back ambapo utakuja kutazama performance live ya B.O.B Micharazo hapa hapa. Umeona? So mchongo like that, man. That's Friday Night Live. Tutazame video.
Bwana, ulivyozungumzia video, shout out to Nappy Boy designer wa B.O.B kaniambia.
Yeah. Naweza sema nimekulia kulia kulia kulia, kila muda natamani kusogelea, kushikilia, kupigilia pigilia. Yeah. Slow slow faster faster, slow slow faster faster, passion. Slow slow faster faster, passion. Nimedandia nimedandia nimedandia, nimegandia nimegandia nimegandia. Eh. Mtoto katuliza ghasia, nimesandia napata good love, hakuna bandia. Mtoto katuliza ghasia, ngashtuka napata good love.
Yeah. Ah, upendo umejaa, macho natambia kwake ni love, love ndo imenijaa, nachojidaia kwake ni love.
Papa mama nimenasia kwa mdada yani da nimekamatika sifurukuti nga. Toto katuliza ghasia, mambo zinakwenda kasi pia tangu niko naye. Toto ametuliza ghasia, toto ananijali kiafya, mimi ndo niko naye. Katulia na mimi nimetulia na yeye. Anavojikubali mimi ndo nakubali, ana mbinu mbalimbali za kujifanya gali yeye.
Yeah.
Anavojikubali ndo mie namkubali yeye.
Ah, upendo umejaa, macho natambia kwake ni love, love ndo imenijaa, nachojidaia kwake ni love.
Mimi ndo nakubali mbali mbali mbali.
Friday Night Live. Shout out to Wajomba pamoja na B.O.B. Doe man and mchongo uko live kupitia EATV, lakini pia kupitia East Africa Radio. We got you now. So kama unataka weekend ijayo, utimbe kwenye Code ambazo unawakilisha iwe lounge, iwe sehemu yote ambayo ina turn up.
Yeah. Ndio.
Take us, man. So nakupa code muda sio mrefu kutoka nao. Tuko na manager wa Gwanzu. Umeona Bar and Lounge.
Ndio mzee wangu.
Bwana, huyu jamaa anaitwa Paco, ni mmoja wa washikaji fulani hivi Wanyamwezi kama jinsi ambavyo unamuona ameshine na nini.
Ndio.
So tutapiga naye story hapa kuhusiana na Gwanzu na nini.
Atupo taratibu, atupo taratibu wa Gwanzu?
Kwa nini kwanza jina la Kichina? Umeona Tanzania tuna majina kibao.
Ndio.
Wewe hata Mwembeni. Gwanzu hiyo ya China hiyo. Why that, man?
Unajua nini brother?
Ndio.
Mji wetu ni Tanzania.
Ndio.
Lakini Tanzania ukitaka kuenjoy lazima uje Dar es Salaam. Ukija Dar es Salaam unakutana na Gwanzu.
Yeah. Okay.
Yeah bro.
That's Gwanzu.
Ndio bro.
So kesho mna launch jina la Gwanzu for the first time, kutakuwa kunafanyika performance pia hapa. So zungumzie hiyo.
Kesho tuna launch, this is new Gwanzu. Kesho tuna launch pia, tutakuwa na performance nyingi nyingi, tutakuwa na Nay wa Mitego, True Boy.
Okay. Okay.
Yeah bro.
Basi mimi nilichosema kesho na uzinduzi na naye True Boy hapa atapiga show na show ambayo itakuwa haina kiingilio.
Safi sana.
Kweli kibao na hivi bwana.
That's true. Bana, dondokeni hapa ili michongo iendelee. So we got B.O.B. Quick night, right now pia micharazo na nini.
Ndio.
Jamaa bana wame team up na leo na kuhakikishia hapa sasa hivi hapa.
Wanamsha.
Umeona? Lazima paamke.
Ndio.
Bwana
B.O.B ni micharazo. Basi hebu John katikati mfanye namna. Bwana John mwamshe washikaji zetu.
Summer TZ, Summer TZ, Summer TZ.
Yo.
We got something right here. Bwana, shout out to you kwa kutazama Friday Night Live. Leo tuko live kutoka Gwanzu. Zungumzia Bar and Lounge pale za Kibo Complex Tegeta. Shout out to T.I.D Mnyama. Shout out to Kid Kiomboy pia. Shout out Mandojo. Shout out to Domo Kaya mwenyewe. Shout out to mwanangu mwenyewe anaitwa Wajomba. Shout out to Mapunch. Bwana, shout out to ndugu zangu kutoka pande za Kindo Dar es Salaam, nazungumzia B.O.B na wana wote ambao wametokea pande za hapa leo. Shout out to Vunja Bei Store kwa kutuvalisha. Yeah, mimi na mwanangu tumeng'aza, au sio? Yeah. So hii ni kutoka Vunja Bei Store. So shout out to kutazama Friday Night Live. Wiki ijayo pia turn up zitakuwa kama jinsi ambavyo limekuwa leo. Si ndivyo? Bwana, tuna enjoy performance kutoka B.O.B right here. Right.
Mmebakiza uano lipima wabaya wetu mbona kimya wazima au nikiwa busy kwenye game mina run DSM bwana mdogo chizi nenda uka run BBM RP ka Obama mama Roy na wote marehemu B.O.B micharazo ndo kiboko za madem. Yes, si tunatafuta pesa, yes sir, si magangsta. Just go straight to the bank, ninaweka pesa, wanaweka crack, kazi kwako bank.
Chongo sio mchongo, chongo mchongoma, chongo na choma, mwenyewe utakoma. Shut up your mouth, close your eyes. Tunachoma sana kush, nachoma mpaka mind. Shut up your mouth, close your eyes. Super tall concord, nalenga billboard, nalenga billboard, malengo mengi. Diamond Dash, rudi tena na hii. Brother my tunafanya namna hii. Ngumu kumeza, chapa kazi, ngumu kumeza, iko wazi.
Hakuna tena kelele, wanaume kwenye misele, wanawake vigelegele, nikisema wote kimya, kimya, shut up, kimya, kimya, mabitoze wote kimya, kimya, shut up, kimya, kimya, nikisema wote kimya, kimya.
Hey yo, my style, strictly hardcore underground. It's going down, rock boys, tickle pound. Weka nigga, my nigga style, hizi what the ego. Snitch niggas wanna claim that troublemaker. Wanatamani tupe so wapate legal paper. Shut up, kimya, usijaribu pima mbio ndefu snitch ndogo. Vipi mbona umezima? You want a piece of my style? Niulize how high can you reach from the sky? Washa jiwe tuwe high, high. Emba motion kwenye motion.
Mimi Mr. Motion, Emba kwenye motion. Shut up, kimya.
Wamepima maji cha ajabu yamewazidi kina. Marafiki si wahitaji waliojawa na ushirikina. Nashusha safina kwanza flow mpaka style, na mimi mpinzani sina.
Nina
haso zangu ndio option. Matozo na nita tozo, gumu, ndio sababu ya Ukipenda usilaumu, ukichukia usisumbue
wagumu wananiita kuitwa motion. kunywa zako emotion. Monterego.
Wanaume kwenye misele, wanawake vigelegele, kijisema wote kimya, kimya, shut up. Watu wote sema kimya, kimya, shut up. Love you all.
China bar, baby in the building, B.I.B. Micharazo, holla. Yeah.
Wahenga walinena,
yeah.
Jembe nikasemwa ili mradi unikose. Sultani unanithamini, uko tayari tufe wote, kama ua ya chanua na wenye wivu waji wasema sana, sana kisha watalala, na kisha watalala. Kunipenda, najua unanipenda sana, oh yeah. Watasema sana, sana kisha watalala, oh yeah. Kama kunipenda, najua unanipenda sana, oh yeah. Kama wanipenda, Mungu nizeze, nikilala kitandani, unanibembeleza. Kama wanipenda, Mungu nizeze, nikilala kitandani, unanibembeleza. Mateso moyoni, usiku silali, hadithi sitaki, nataka zeze, penzi lako la thamani, shati jamani, usiku silali, nakupenda zeze,